Dhambi ni mbaya, sio mbaya tu kwa mtenda dhambi, kwa mtendewa na mtenda dhambi mwenyewe, wote hakuna anayeipenda dhambi duniani. Dhambi imetuharibia mfumo wa maisha. Dhambi imefanya mfumo wa maisha wakati mwingine uwe mgumu. Mfumo wa maisha umebadilishwa na dhambi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu alitamani tuwe navyo, lakini dhambi imeharibu. Ninaposema dhambi ni mbaya, ni mbaya mpaka kwa mtenda dhambi ye mwenyewe. Hata ye mwenyewe anayetenda dhambi na ye mwenyewe hazipendi. Ndio maana jana tulikuwa tunaeleza habari za uwizi kwenye mazingira tofauti tofauti. Sasa cha kushangaza, unashangaa na mwizi mwenyewe nyumbani kwake anafunga na kufuli. Unamuuliza, kwani unafunga? Anasema naogopa wezi. Yaani ye mwenyewe mwizi na ye hataki kuibiwa. Yaani na ye ni mwizi na ye hapendi wezi. Ndio ujue kabisa dhambi ni mbaya. Hata mtenda dhambi mwenyewe hapendi dhambi. Siku moja nilikuwa nazungumza na vijana, nikamuuliza kijana mmoja, kwa nini mpaka sasa bado hujaoa? Akasema, unajua mchungaji, hili swala sio la kukurupuka. Hili swala linahitaji utulie. Kwa sababu ukosea kitu kingine lakini sio kuoa. Akasema hapa natafuta binti mwenye viwango, natafuta binti mwenye TBS, natafuta binti ambaye amelelewa yuko vizuri. Lakini nikamuuliza swali moja, umewahi kusoma Biblia? Akasema eh. Nikasema umeuona ule mstari na Biblia inayosema Mungu anasema nitakupa mke wa kufanana naye? Akasema eh. Nikasema unapotafuta wa viwango wewe unavyo? Kwa sababu wewe unatafuta binti aliyetulia mwenye viwango, wakati wewe maisha yako yenyewe ya shida. Sasa kwa nini? Kwa sababu hata mtenda dhambi na yeye anataka vitu vizuri, wakati yeye mwenyewe ni mharibifu. Sasa nikasema wewe unatafuta kabinti kaliko tulia, wewe mwenyewe ni kiruka njia, hujatulia. Unatafuta waliotulia ili uendelee kuwaumiza, ili uendelee kuumiza mioyo yao. Ndio maana angalia, fanya utafiti, malaya wengi wanatamani kuolewa na watu waliotulia. Yaani anatamani awe na mke aliyetulia, mume aliyetulia, yeye ndo aruke nje, lakini mwenzake atulie. Wewe fuatilia wazee wengi ambao sio waaminifu, wana wivu kwa wake zao, huwezi kuona. Yaani wana wivu kweli kweli. Mama akichelewa kidogo simu zinapigwa. Mama akiwa na uko na nani huyo? Nani? Lakini yeye mwenyewe hajatulia. Inaonyesha wazi kwamba dhambi hakuna mtu anayeipenda. Hata mtenda dhambi mwenyewe hapendi dhambi. Ndio maana angalia, mtu ana hasira kweli, ila anatamani kuwa na marafiki wapole. Yaani yeye ndo awe wa kupaniki, lakini marafiki zake wawe wapole. Unakuta kabisa meneja yeye mwizi anatamani wafanyakazi wastaarabu, waaminifu, wasiowe. Yaani unakuta bosi ambaye anachelewesha mishahara ya watu bila sababu, ila yeye alipwe kwa wakati, sina nini. Yaani mtenda dhambi anatamani wengine ndio watende mema, yeye aendelee kufanya dhambi. Wafuatilie mabosi wengi ambao wameajiri wafanyakazi wanavyonyanyasa, ila yeye anataka walio juu yake wasimnyanyase, wakati ni mnyanyasaji. Wengi watu hapa tuna wafanyakazi wa ndani. Wengine mko hapa, huu ni mwezi wa ngapi hujamlipa mpaka leo. Lakini angalia wewe kwenye kazi yako, wakichelewesha tu tarehe, mlizoea kupata mwezi wa tarehe 26, sijui 28, ivuke sasa kwenda 30. Watu wameandamana, tunataka mshahara wetu. Wakati mfanyakazi wako wa nyumbani leo ni mwezi wa 3, mwezi wa 4 hajalipwa. Alafu unajifariji unasema, huyu ni kama mwanangu, huyu ni kama mwanangu. Alikuja kuomba undugu hapo? Hakuja kuomba undugu, alikuja kutafuta kazi. Ukifika mwisho wa mwezi alipwe chake. Unajua huyu kwa sababu bado ninamtunzia hela zake. Unajua hawezi kumeneji pesa, namtunzia hela zake. Unajua wakati mwingine unajitoa ufahamu kwamba wewe haunazo, yani mkichwa hamko sawa. Yani unasema huyo mfanyakazi hawezi kutunza mshahara, hawezi kutunza pesa kwa sababu pesa ni ngumu kutunza, ila unamwachia watoto. Hivi pesa zako na watoto ni kipi cha thamani? Ni kipi ambacho kilipaswa kutunzwa na mwenye akili?
Fedha ndio zina akili sana kuliko watoto wako. Watoto wako watunzwe na zezeta, ila fedha zitunzwe na wewe mwenye akili. Ina maana fedha na watoto wako, fedha ndio za maana sana. Acha utapeli. Ndio maana jana nimesema kuna watu ni matapeli wastaarabu. Wewe unaenda kazini kwako unasema jamani, msitucheleweshe mshahara, unafikiri tunakula nini? Wewe nyumbani humlipi. Ni vile mnaweka mikataba yenu kisiri. Na mojawapo wakati mwingine unamchukua mfanyakazi kama mtumwa fulani hivi. Unajua ukimlipa fedha anaweza katoroka. Kwa hiyo ina maana amekaa hapo kama yuko jela. Nilikuwa nasikiliza kipindi fulani kwenye TV moja, wanaeleza jinsi ambavyo wafanyakazi wengi waliochukuliwa kwenda ughaibuni wanavyopata tabu. Wanasema wananyang'anywa pasipoti zao, wananyang'anywa na nini. Niliona Watanzania wanasikitika, jamani jamani. Alafu huyu anayesikitika na yeye ananyanyasa mtoto wa watu, yuko nyumbani hamlipi, hampi pesa kwa kuogopa kutoroka. Kama wale wananyang'anya pasipoti, wewe umenyang'anya mshahara. Tofauti yenu ni ipi? Wewe na wewe umefuga watumwa nyumbani, umemfanya mtoto wa watu anaishi kwa tabu, analala kwa kuchelewa, anaamka kwa kuwahi. Mitoto yako imekaa pale nyumbani kama mizezeta fulani hivi, haiwezi kufanya kazi yoyote. Yeye mtoto wa watu aikoroge chai, aipakie mikate, atafute na nguo, iko tu pale na dada, viatu vyangu dada. Ili lingine linamuita huku, lingine linamuita kule, dada nakuja. Hajamaliza kulivalisha viatu, hili liko form 2, linatafutiwa viatu na dada wa nyumbani, linatafutiwa nguo. Begi langu uliweka wapi? Sikumbuki. Yaani dada ndo ahangaike kalitafutie begi aliletee, atafute nini? Alafu mama utasikia, watoto wanadeka. Alafu unafikiri ndio malezi. Mama wewe umeshindwa kazi wewe. Huna sifa za kuwa mke wa mtu. Unawaandaaje watoto kuwa mazezeta? Mtoto gani linapakiwa mpaka mikate? Mama nipakie mkate, mwite dada. Dada alikuwa anafua nguo kule, anatoka anakuja analipakia mkate hili. Anaendelea tena, yuko nje, linamuita dada. Dada watu anakuja, anafikiri kuna shida. Nichukulie maji. Friji iko hatua 5 kutoka kwake. Haliwezi hata kuchukua. Liko tu hapo linaangalia TV. Ndio maana Dar es Salaam mnazalisha mazezeta wengi. Alafu nyie mnafikiri ati ndio ustaarabu, mnafikiri hapo ndio maendeleo, kumbe mnatuharibia taifa. Ashukuriwe Mungu ambaye amesema turudishe JKT. Ili hii mitoto, nani nashangaa hii programu kwa nini wanachagua watu wachache? Mimi nilitamani kila anayemaliza form 6 hatua ya pili JKT, ili tukatoe hii dada, waitoe kabisa, wainyoshe, kwa sababu majitu ya namna hii. Wewe fikiria kama nyumbani mikate lilipakiwa, kila kitu lilitafutiwa, unategemea ukilipa ofisi litajaza mafaili kweli? Ndio unakuta mtu mafaili yako hivi, maana pale hakuna dada. Amen. Sasa mtoto watu anahangaika, anaishughulikia hii, akushughulikia na wewe, afanya eka eka, alafu nafika wakati wa mshahara unasema wewe ni kama mwanangu, wewe ni kama mwanangu. Watoto wako wanasugua masufuria, watoto wako wanasoma international, peleka na huyo. Unataka kutuambia huyu international yake ni masufuria jikoni? Utapeli. Yaani wewe hutaki kucheleweshwa mshahara, ila mishahara ya wenzako unadhulumu. Alafu wengine, ngoja nikupe, inawezekana ulikuwa hujui hili. Kuna wengine mmechukua wafanyakazi kijijini, hamjauliza hata background yao, wamelelewa na nani. Wengine ni mitambo, wamelelewa na bibi zao walikuwa wachawi, wamekarithisha nako ni kachawi, kanatafuta kazi, unamwajiri moja kwa moja, unamleta nyumbani.
Mimi ngoja niwaonye, ukichukua mfanyakazi kijijini, kabla hajaanza kazi mlete kwenye maombi, aombewe kwanza, afanyiwe check up ya kiroho. Unajua maombi ni check up ya kiroho, kujua huu ni mtambo au ni kifaa cha kazi. Wewe unamuingiza tu, anafika tu hapo bila maombi. Dada, hili jiko, hiki chumba cha watoto, hiki nini, haya masufuria hapa tunawasha hivi. Sawa, mfanyie lieso, lakini huo ni mtambo. Alafu huo mtambo unaudhurumu mshahara. Unafikiri usalama wako ukoje? Unamnyima mshahara. Tumaombi twako twenyewe kilo moja. Tumaombi twenyewe ni kwa kuomba kwa ajili ya msosi tu. Huna maombi yenye nguvu, alafu unamdhulumu mtambo, atakushughulikia. Ndio maana kuna wakati mwingine unaamka saa 2, unasahau tu kumesha kucha, ulilalaje? Kumbe mtambo ulikupiga power kwamba sasa tuone kama utawahi kazini, tuone kama utafanya hivi, tuone. Maana najua ukiamka mapema unamkurupusha saa 11 afanye kazi, anasema dawa yako ndogo tu. Power, usingizi mpaka saa 2, na yeye analala mpaka saa 1:30, anajinyosha, anaamka. Unakuja kukumbuka usingizi ni kulisha kucha. Unajiuliza, oh, nilichoka sana. Power. Unawadhulumu watu ambao wamekuzidi. Wamekuzidi katika ulimwengu wa roho. Wenzako wana nguvu za giza, wewe nguvu za Mungu zenyewe huna. Maombi huna. Ashukuriwe Mungu aliyeleta hizi morning glory, angalau watu angalau wanakuja hapa wanaomba omba kidogo. Lakini nyumbani, nyumba nyingi ibada zimekufa. Hawana ibada za nyumbani. Wakishamaliza kula ni kulia tawanyika. Hakuna cha maombi, maombi yao yapo kwenye msosi. Utafikiri Mungu ana haja na chakula chako. Ikifika kwenye chakula tuombe. Baba, bariki chakula hiki, kiponye. Aliyekwambia mapepo yanakaa kwenye chakula tu nani? Unaenda kulala hata maombi huna. Kila kitu huna. Alafu na mfanyakazi humo ndani ambaye ni mtambo, unamdhulumu mshahara wake. Unafikiri usalama wako ukoje? Ndio maana kuna watu mnakumbuka kale kakilipu fulani kalikuwa kametoka si Uganda. Yule mfanyakazi aliyemgeuza mtoto mpira wa kona. Kanyaga kweli kweli. Sasa wale mimi nasema hakuna jambo ambalo linapita lisio na fundisho ndani yake. Waswahili wanasema hakuna upuzi ulio upuzi mtupu usio na fundisho ndani yake. Kuna mambo mengine ni ya kipuzi lakini yana mafundisho yake. Tangu siku ile watu wote walio na wafanyakazi wa ndani walianza kushika adabu. Walikuwa wanaondoka bila kuaga, sasa wakaanza kuaga, dada ndio naondoka, ubaki salama. Ungependa nikuletee nini? Korosho? Epa? Maana najua huyu kumbe nikimwacha na stress watoto wangu ni mpira wa kona. Walipomuuliza yule binti, kwa nini ulimkanyaga yule mtoto namna ile? Akasema msongo wa mawazo, miezi 6 sikulipwa. Sasa miezi 6 hajalipwa, alafu litoto lake wanalilisha linakataa chakula. Kwa nini asimgeuze mpira? Kwa stress za kutokulipa mshahara zikaishia kwa mtoto. Walipeni wafanyakazi wenu mnaowatumikisha. Walipeni wafanyakazi wanaofanya kazi shughuli huko ndani. Na inawezekana haya maneno nayosema ni unabii wa mtu yuko hapa. Hebu mwangalie huyo mama uliyekaa naye. Ukiona anabadilika sura, ndio huyo katili asiyemlipa mshahara mfanyakazi wake. Unawahi. Ndio maana wakati mwingine hata kanisani hamtaki kuja nao, mnawacha nyumbani. Wewe, hao ndio walezi wa watoto wako. Unapowaambia wakose neno, wakose ibada, watoto wako maana yake umekubali walelewe na mpagani. Wakati kazana huyo mfanyakazi awe wa kiroho, aambukize kiroho kwa watoto wako. Kwa sababu akiwa mpagani ataambukiza upagani kwa watoto wako. Wewe hujaona vitoto vyako vinavyotukana tukana matusi. Wewe hujaona vitoto vyako vinakusonya mpaka mama yake, baba yake. Vitoto jeuri. Unajiuliza hivi vinatoa wapi? Yule mliye mwachia watoto walee, ye mwenye mpagani atakosaje kuvipaganisha hivi? Amen. Wakati mwingine nafasi kitokea, bora mama ubaki nyumbani, mfanyakazi aje kwa kanisani, aje kwenye maombi, ashiriki fellowship. Mwambie bora tuchelewe kura siku za fellowship, lakini uende. Bora tuchelewe kura siku za maombi, uende. Maombi yanamshapu.
Fellowship inamshape, neno la Mungu linamshape mpaka anafika mahali anakuwa chombo kizuri kinachofaa kwa matumizi ya nyumbani, maana anakulea watoto, amechukua jukumu hilo. Sikupanga kusema haya, lakini nafikiri ni breaking news ya mtu yuko hapa. Ni breaking news ya mtu anayenisikiliza. Yawezekana unanisikiliza kwenye redio au unanisikiliza YouTube. Hii ni breaking news yako. Acha kumnyanyasa mfanyakazi wa ndani, na yeye ni mtoto wa watu, ameaga nyumbani aende kufanya kazi, mulipe. Oh, huyu hawezi kutunza, kwa hiyo ngoja nimweke. Kwa hiyo alifungua akaunti kwenye pochi yako. Kwani leo usimwambie mhasibu wa kazini kwako, mimi ni kama mwanao, nitunzie mshahara. Yaani yale ambayo wewe upendi kutendewa, rafiki, Biblia inasema vivyo hivyo watendee na wenzio mema. Yale ambayo unataka watu wakutendee, na wewe watendee wengine. Sasa wewe unaishi maisha hovyo hovyo. Ukilaumiwa unakimbilia kwenye kichaka. Mti wenye matunda ndio unarushiwa mawe. Una matunda gani wewe? Unavyojiona wewe ni wakati wa msimu huu. Una maembe yoyote? Una maepo wewe? Una matunda gani? Acha kujificha. Hata mwembe wenyewe huwa unajua haya mawe kwa ajili ya maembe yameiva. Haya mawe nafikiri kuna kitu kingine cha ziada. Maembe sina. Haya mawe yanatoka wapi? Mtu unaanza kuangalia, oh, kuna nyoka, kuna nyoka. Huyu ndiye wanayemrushia mawe. Kwa wakirusha jiwe, tawi linatikisika linamtoa nyoka kwamba hey, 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 nenda mkapambane huko chini, usinivurugie majani yangu hapa. Sasa wewe umefuga nyoka, watu wanaanza kumlaumu na kumpiga mawe. Unasema hapana, wananionea kwa sababu mti wenye matunda. Unavyojiona una matunda wewe.